Naitwa Mhandisi Justini Komba. Kiukweli tumejifunza vitu vingi. Ukisema kujifunza, tumejifunza vitu vingi sana. Ukizingatia kwenye industry yetu sisi ya uhandisi, yako mambo mengi ambayo tunatakiwa tuyafanye. Lakini watu wengi wanapomaliza vyuo hawapati fursa nyingi ya kufanya vitu vingi baada ya kumaliza chuo. Lakini unapokutanisha watu kwenye semina kama hizi, ndio inasababisha watu wawe na motivation ya kufanya vitu vingi. Jambo la kwanza, uwepo wa hizi event, sawa, kama sehemu ya kuwahamasisha. Jambo la pili, kwa wale wote ambao wanafanya the best. Mfano kuna wapo wahandisi ambao wamegundua mfano kama mitambo, wametengeneza magari. Serikali inatakiwa isupport, iwape support, sababu wengi waliojieleza wanasema kwamba issue ni finance. Kwa hiyo kama issue ni finance, maana kama wakiwezeshwa watafika mbali.
Kwa majina naitwa Isiaka Abduli Urasa. Kwa kweli hili swala nimelipokea katika namna nyingi. Kwanza nimelipokea katika masuala ya kikazi, lakini kikubwa zaidi nilichojifunza ni kwamba kinatusaidia katika maisha yetu ya kawaida ukiachana na kazi, kwa sababu tumetambua namna ya kuhandle stress na ni namna gani tuishi ili kuweza kudhibiti kiwango cha stress, ili kuepuka kufanya maamuzi ambayo sio sahihi. Kiukweli mimi ninachowashauri kwamba ni kuwa tayari. Kitu cha msingi ni utayari kukabiliana na changamoto. Changamoto ziko za aina nyingi. Kwa kweli katika uhandisi hakuna ugumu wowote isipokuwa ni kuweka tu akili yako katika utayari wa kuyapokea na kukipenda kitu. Na ukikipenda kitu lazima utakifanyia kazi tu vizuri, huna haja ya kukiogopa kwa kweli. Na tuna vitu vingi vya kujifunza katika utaalamu vyenye faida, kwa sababu ndio kitu ambacho kinafanya hata kama hivi mji wa Mwanza unavyoona unapendeza ni kwa sababu ya wataalamu.